Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji na mpenzi wa Sheikh Mtoto Sheikh Ramadhan Mubaraka, tuko naye hapa siku ya leo, tutaenda kuzungumza naye mambo fulani kuhusiana na masuala ya dini ya Kiislamu na imani na kazi kubwa anayoifanya katika dini kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina langu naitwa Miraj Khan. Unaweza kutupata kupitia YouTube ya Sheikh Ramadhani, vile vile unaweza kuipata kupitia YouTube ya Miraj Khan. Kote huko utazipata kazi hizi. Sheikh Ramadhani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za Dar es Salaam?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Eti eh? Vipi masomo?
Masomo alhamdulillah yako vizuri.
Yako vizuri eh? Nimemuuliza habari za Dar es Salaam kwa sababu tupo katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, katika mji mmoja unaitwa Kibirashi. Sheikh Ramadhani amekuja kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Unaonaje mazingira ya jana toka ulipofika katika mkutano?
Mazingira jana ni baridi tu, baridi kali.
Baridi. Na watu wamelipokeaje baada ya kusikia Sheikh Ramadhani anakuja katika kijiji cha Kibirashi?
Kwa jinsi nilivyoona watu wameitikia vizuri na wamefurahi, na akasema kwamba alhamdulillah bora amekuja bwana, tumemuona Sheikh Ramadhani. Alhamdulillah, watu wamepata shauku na furaha.
Na jana ulibahatika kuswali swala aljuma katika msikiti miongoni mwa misikiti hapa Kibirashi. Uliwahusia nini? Hebu kwa muktasari, uliwahusia nini watu katika msikiti ule? Nasikia watu walifurahi sana wakakutunza.
Ndio
Kitu gani uliwahusia?
nilichowahusia ni kuhusu malezi ya watoto.
Naam.
Nilieleza malezi ya watoto kwamba kila mzazi anapaswa kumlea mtoto wake ipasavyo, kwa sababu ukimlea mtoto wako kimalezi yanayopaswa, basi moja kwa moja Allah atakufanya sahali na wewe, kwa sababu unafanya jitihada. Atakufanya sahali na wewe utapata mtoto aliye mwema. Ama mtoto wako kama alikuwa muovu, basi atakuwa mwema biidhnillah. Kama mzazi wewe ukiwa ni mwenye kumpa nasaha mwanao, kumkataza katika maovu na kumwelekeza katika mambo ya kheri.
Naam. Na jana pia ulipata fursa kwa mara ya kwanza kuhudhuria katika mkutano katika mji huu wa Kibirashi. Watu walionekana kufurahi, walionekana kukutunza, wanaume walijaa wakakuzunguka. Kitu gani jana, hebu waambie watazamaji, kitu gani ulizungumza jana uwanjani?
Jana uwanjani nilieleza kuhusu masala ya kiyama huko siku nzito, lakini nikaeleza kuhusu biashara baina ya mja na Mola wake, na biashara ya kuuza na kununua, kwamba kuna biashara aina mbili, kwa sababu siku ya kiyama la bai'un fihi, hapatakuwa na biashara huko. Kwa maneno ya Allah, Allah anasema la bai'un fihi, hapatakuwa na biashara au hakutokuwa na biashara huko siku hiyo, siku nzito, hapatakuwa na biashara wala khullatu wala shafaa wala urafiki wala uombezi. Kwa hiyo mimi nikaelezea kuhusu neno la kwanza ama pointi ya kwanza, la bai'un fihi, hapatakuwa na biashara. Na biashara zipo za aina mbili, kuuza na kununua, na kuna baina ya mja na Mola wake. Kuuza na kununua ni hizi biashara za zetu, si wanadamu. Unanunua kitu ama unauza kitu, unaona, hiyo ndio biashara ya kuuza na kununua. Lakini kuna biashara baina ya mja na Mola wake. Kuswali, ile ni biashara baina yako na Allah ambaye ni Mola wako.
Mola.
Naam, insha Allah. Kwa hiyo hizo ndio nasaha nilizozitoa, na nikatoa aya nyingi tu, kwa kutokana na muda siwezi kuzielezea aya zote nilizozitoa.
Mashaallah. Sheikh Ramadhani, Sheikh Mtoto anasema alizungumzia masuala ya biashara, baina ya biashara hizi za kidunia, umenunua mchele, umenunua maharage, umenunua nyama, umekula na watoto wako, lakini kuna biashara kubwa kubwa dhidi ya mwanadamu na Mola wake aliyemuumba. Hayo yamekwisha pita, ni ya jana. Inshallah. Leo unataka kuwahusia nini wanaokutazama, wanaokufuatilia katika YouTube channel mbalimbali? Sheikh Ramadhani, unawahusia nini angalau wapate kitu leo weekend hii waishi nacho?
Leo nitaelezea ama nitazungumzia kuhusu masala ya dini ya Kiislamu katika mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu afahamu ama atambue kwamba Katika hii dunia yeye anaishi hali ya kuwa ni maiti mtarajiwa.
Tayib.
Kwa kuwa yeye ni maiti mtarajiwa, basi aandae ama ajiandae kutokana na safari kubwa ambayo hiyo safari inamsubiri yeye, na lazima tu ataipita na ataenda katika safari hiyo. Lakini ndugu zangu katika imani, safari hiyo ni ya kwenda kutoka wapi kwenda wapi? Ni kutoka duniani kwenda kaburini, katika maisha mengine. Hiyo ndio safari nzito kwelikweli ambayo mwanadamu utatolewa roho wewe, na umauti una kilevi, na umauti ni kilevi kichungu kwelikweli. Kwa hiyo tumwombe Allah tufanyeni sahali, ndugu zangu, katika maisha yetu, katika mfumo wa maisha yetu. Mfumo wa maisha yetu uwe ni Uislamu, maana Uislamu ndio mfumo wa maisha ya watu wote duniani. Mtu akikwambia mimi sina dini, mwambie wewe muongo. Kila mmoja ana dini. Chochote unachokifanya wewe ni dini. Dini nini? Ni nini? Mfumo wa maisha ya watu.
Sahihi.
Kwa hiyo mfumo wa maisha yako ndio dini yako.
Dini yako
Ulivyojijengea kuishi ndio dini yako. Kama wewe unaishi katika mtu wa maovu, wewe ndio dini yako. Kama wewe unaishi katika mfumo wa Kiislamu, wewe ndio dini yako ni Uislamu.
Uislamu.
Kwa hiyo tujiandaeni na siku hiyo na tutoeni sadaka kwa wingi, kwa sababu sadaka kwa ajili hata ya wale waliofariki ambao tayari walishapita hiyo safari na washaelekea na washafika sehemu waliokusudia kwenda ambayo ni kaburini. Lazima ndugu zangu tuwatolee sadaka ndugu zetu, kwa sababu kama tadinu tudani, jinsi utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa wewe. Kama ukiwa watolee sadaka wenzio waliofariki, basi na wewe watakuwa wakutolea sadaka. Kwa hiyo mtihani uko hapo. Tumwombeni Allah tabaraka wa taala atufanyeni sahali katika maisha yetu ya duniani, ili uko akhera tupate maisha mema. Naam, hizo ndio nasaha zangu za leo.
Mashallah, huyo ni Shekhe Mtoto, Shekhe Ramadhani ametoa nasaha juu ya safari ya mwisho ya mwanadamu kutoka katika mgongo wa ardhi kwenda katika tumbo la ardhi. Kitu kikubwa ambacho ametuhusia sisi wanadamu kwa maana ni kufanya maandalizi, na maandalizi anasema Sheikh Ramadhani katika pointi kubwa, anasema vile utakavyoishi vile basi ule mfumo wako wa maisha ndiyo dini yako. Ndio dini yako, ule mfumo wako. Sasa mimi sina dini, mimi sina dini, kumbe unayo, kwa sababu ni ule mfumo wako. Dini ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Kwa leo tuishie pointi hapo, ili tukijaliwa siku nyingine tuendelee, kwa sababu Sheikh Ramadhani ana ziara ya wiki mbili katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, na ndio ameanza mkutano wa kwanza katika mji wa Kibirashi. Ni mwaliko maalum kutoka kwa Sheikh wa wilaya ya Kilindi, Sheikh Saidi Magwira, ndio amemfanyia mwaliko. Tuko timu ya watu wengi, tuko na baba yake Sheikh Ramadhani, yeye ndio yupo nyuma ya kamera, ameshika kamera hii anaturekodi. Tuko na watu wengi, timu ni kubwa kabisa, wote tumekuja huku kwa ajili ya la ilaha illa Allah, kwa sababu ya kumtangaza tu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kuwasiliana na Sheikh Ramadhani, kumsalimia kwa ajili ya wewe chochote kile unachotaka, Sheikh Ramadhani anapatikana. Namba za simu utazipata hapo. Sheikh Ramadhani yupo, ni kijana mdogo sana, kijana mdogo sana, lakini Allah amemjalia kipaji kikubwa, na vipaji hivi katika dini ni tunu, ni vipaji tunu, tunatakiwa Waislamu tukiangalie hiki kipaji.